Tumezoea kuona Instagram na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na video mbalimbali za wasanii zikiwa zimezagaa, zikiwa zinaonyesha wakiwa faragha, yani wakiwa wanafanya mapenzi na wenza wao, zikiwa zimevuja. Lakini safari hii hapa nchini Tanzania, kwa hapa Bongo, tumeshuhudia tukiwa tunaona za watu wa aina hiyo, lakini nje ya nchi pia tumekuwa tukiona, kwa mfano kuna ya waziri wa Afrika Kusini pia ilivuja. Lakini safari hii hapa Bongo, licha ya Amber Rutty kupita hivi karibuni video yake kuvuja, pamoja na ambayo ilifuatiwa na ya Wema Sepetu kuvuja, lakini safari hii ni ya Askofu Gwajima, video hii ambayo imevuja ya ngono, ikiwa inadaiwa ni ya kwake, kwamba akiwa anafanya mapenzi na dada ambaye anaitwa Nkabasia. Lakini bado taarifa za uthibitisho kuhusiana na video hii kwamba kuthibitisha kama ni kweli ni ya kwake bado zimeendelea kuzagaa, na yeye tayari taarifa zikiwa zinaenea katika mitandao ya kijamii kwamba ameambiwa afike katika kituo cha polisi kutoa maelezo kuhusiana na video hiyo, kwa nini aonekane kuwadhulumu baadhi ya waumini wake. Hii ni video ya ngono ambayo imezua mjadala na watu wameendelea kujadili kwamba inakuwaje video ya kiongozi mkubwa wa dini inavuja na kutoka hadharani, hasa kwa sababu yeye ni mfano katika jamii ambayo imekuwa ikimzunguka na wafuasi wengi waumini wa dini yake wamekuwa wakimwamini na kumfuatilia. Je, unadhani kuvuja kwa video hii pataathiri mchango wake katika imani ambayo anaifanyia kazi? Tuachie komenti yako kuhusiana na hichi.